Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Na imani watazamaji wetu wameitikia pia kama nyinyi mlivyofanya. Basi mbele yako niko kijana wa leo sambamba na vijana wa zamani.
Wazee wa zamani, lakini kwa leo wako sambamba na vijana wa leo.
Kijana wa leo anaongoza wazee wa zamani. Bila. Basi sitaki kupotezea muda wenu sana.
Sawa.
Naomba tu kidogo
Ehe.
watu wanasubiri kule.
Nipe muda, nipe muda, nipe nafasi, nipe nafasi.
Hii ni part 2. Karibu sana. Hebu chukua hii ifanye vizuri.
Ndugu zangu, nimsogeze kwenu niliyesimama naye hapa kama dakika 15 zilizopita au 20 alisimama kujitambulisha, lakini haizuii baada ya kumpa nafasi atajitambulisha na kusema mengi, lakini kusudi la kumleta mbele yenu wasikilizaji na watazamaji ni kwamba mimi namfahamu, ni mmoja kati ya waimbaji wa kwaya hii kuu ya Makongoro na amedumu katika kwaya hii miaka mingi, atasema yeye, lakini ni mwanafunzi wangu, ni mwimbaji, labda sijui kama mpaka sasa anajisikiaje alivyokuwa anaimba toka alipoingia kwaya, mwaka atausema. Alikuwa mwimbaji mzuri mzuri wa sauti ya tatu, sana sana sauti ya tatu, kama ana zingine atasema yeye. Sasa leo atakuwa ni shuhuda, mshuhuda wa mambo mengi, ingawa sio mengi yote kabisa Makongoro anayoyakumbuka yeye. Atasema jina lake, mwaka gani aliingia kwaya na mambo gani ambayo yalimgusa au aliyaona ni mema katika kikundi hiki cha waimbaji wa kwaya kuu ya Makongoro. Endelea kwa nafasi yako, na mimi niko pamoja na wewe.
Jina langu watazamaji na wasikilizaji wa kwaya hii kongwe, kwaya kuu AICT Makongoro, ni kwaya niliyoipenda tangia mwaka 1975 ndio niliingia katika kwaya hii nikiwa mwimbaji wa sauti ya tatu hadi leo hii. Kama mwalimu alivyosema, ni kweli nilikuwa naimba peke yangu, wakati mwingine anasema kwamba wewe unatosha, na kweli nilikuwa natosha, lakini hata sasa sauti yangu haijawa mbali sana, bado inatumika katika neema hii ya kutangaza kwa ajili ya sauti yangu ya tatu na wengine wakinifuatilia kwa nyuma. Asante sana mwalimu, asante sana.
Niko pamoja na wewe. Endelea.
Nimekuwa mwimbaji katika kwaya hii na nimeona mengi sana. Wakati naingia kwenye kwaya hii, niliingia nikakuta uongozi wa kwaya ukiwa mahiri kweli. Mwenyekiti wa kwaya hii nilimkuta ndugu yetu ambaye ameitwa na Bwana akiwa anaitwa Elikana Galula, ndiye alikuwa mwenyekiti wa kwaya hii, na nidhamu yake ilikuwa kubwa sana kwa wanakwaya wote. Akisema he, hakuna anayesema hu, wote wananyamaza. Kweli walimheshimu sana.
Huu ulikuwa ni mwaka gani?
Ulikuwa mwaka 1975 wakati naingia.
Sawa.
Mwalimu wa kwaya hii alikuwa ndugu yetu Hezron Tokisangu, Hezron William Tokisangu, na ambaye namshukuru Mungu kwamba mpaka sasa bado yupo hai na anaendelea kutumika katika kikundi hiki cha kwaya kongwe ya Makongoro kwaya. Namshukuru sana Mungu. Katibu wa kwaya alikuwa mzee wetu wakati alikuwa bado kijana, Samuel Njosa. Alikuwa anajulikana kwa jina la Obote kupitia mchano wake, maana alikuwa na uchana kama Obote. Na kweli alikuwa mheshimiwa, akisema kitu kama katibu akisimama, mnajua kweli uongozi upo mahiri, umesimama. Mhasibu wa kwaya alikuwa anaitwa Simon Ndira, ndiye alikuwa mhasibu wa kwaya. Katika uongozi wote huo walishirikiana sana katika kuijenga kwaya na kuidumisha kwaya na kuleta mahusiano ya uimbaji katika shughuli ya pamoja ya kumsifu Mungu. Waliheshimiana na walishirikiana wote kama timu moja katika uongozi wao. Nilipenda sana kwaya hii ya Makongoro kwa sababu wakati naingia nilikuta wanatumia box guitar na zilikuwa zinapigwa box guitar 4.
Katika mtindo huo ukisikiza Paulo na Sila, nyimbo nyingi ambazo ziliimbwa kwa kutumia magitaa mane, na kweli walishirikiana sana wakiwa chini ya mwalimu huyu huyu ambaye ndiye alikuwa kiongozi na mwalimu mkuu wa nyimbo za kwaya Makongoro Kwaya, na wakishirikiana katika na wenzake ambao walikuwa watunzi, akiwemo John Magere ambaye ameshaitwa na Bwana, akiwemo Samuel Njosa ambaye aliyekuwa katibu naye alikuwa mtunzi vile vile, naye ameshaitwa na Bwana, akishirikiana na Simon Ndira. Wote hawa walikuwa na kipaji ambacho Mungu aliwapa cha kutunga nyimbo za kwaya ya Makongoro. Na katika uimbaji wake ulifuata melody ambayo ilisimamiwa na mwalimu wa kwaya huyu huyu Hezron Ntogwisangu. Kwa kweli hawakutoka katika mfumo huo, na watu walipenda sana melody hiyo, na katika mikutano mikubwa ya AICT na kwingineko walizipenda sana hizi nyimbo za Makongoro Kwaya, ikiwemo Yona mtu wa Mungu, Dunia Imesongwa na Nikifika, so, na nyimbo nyingi tu ambazo zilizoimbwa katika melody hii ya mfumo wa AIC Makongoro Kwaya ambao ni kwaya kongwe.
Bwana Kakengera, unaweza ukamwambia fundi mitambo atuonyeshe au watazamaji na wasikilizaji waweze kupata radha ya hiyo unayoisema, kama kuna wimbo wote kati ya hizo ambazo umezisema.
Ne baba.
Labda nimuombe mimi kwa niaba yako agusa hata kwa beti moja na chorus, halafu uendelee.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tutulie kwanza usikilize jinsi ilivyokuwa,
Sawa sawa.
tuone, sikiliza. Naona mambo nimekubali, endelea.
Ndivyo ilivyokuwa. Ndivyo ilivyokuwa. Basi katika mfumo huo na melody hiyo, naona nyi watazamaji mnaisikia jinsi inavyoleta vitu na raha zake katika upendo wa kumsifu Mungu, na watu wake wanaimba kwa raha zote kupitia melody hiyo. Waliipenda na zipo nyingi ambazo zinazoimbwa katika mfumo huo wa melody hiyo. Asante sana mwalimu kwa melody hiyo.
Kanyongeza hapo kanakuja tena.
Nashukuru sana, nashukuru.
Lakini tulia, bado kuna swali moja mawili ili uambie wasikilizaji na watazamaji.
Nipe.
Sasa uimbaji huo wa zamani na uimbaji wa sasa, wewe unaweza ukasema wa zamani ulikuwa na uzuri gani, au wa sasa una uzuri gani, au wa zamani ulikuwa na kasoro au vipi, au wa sasa una kasoro? Unaweza hebu gusia moja mawili kati ya mawili.
Uimbaji wa zamani ulikuwa unalenga ubeti na chorus. Kweli ulikuwa mzuri sana. Lakini wa sasa ni beti moja na chorus ndefu sana na muziki wake mrefu sana.
Kwa nini?
Wanasema ndivyo tunaenda na wakati. Lakini kwa ujumbe ulikuwa unapungua kidogo, maana ule wa ubeti moja na chorus ya muziki ulikuwa unaleta raha sana kwa wasikilizaji.
Kwa hiyo ungeshauri nini kwa maoni yako?
Kwa maoni yangu ningelishauri tungerudi katika mfumo ule wa zamani wa ubeti na chorus.
Hamna. Hamna.
Ameingia kati, amekuingia kati.
I say nimeona hao wazee wa enzi hizo wanatushambulia sana vijana wakati nyimbo zetu ziko vizuri. Mlifanya vizuri na sisi tumeiga, lakini sisi tumeboresha. Kama nyinyi mlikuwa mnaimba muziki mfupi, sisi tumerefusha kidogo eh. Sisi kwanza vijana bado tuna nguvu. Kwa muziki mrefu ndio raha yetu wazee. Tunaomba sana wazee, msitubanie wazee. Acha na sisi tufanye kwa wakati wetu.
Nina neno juu yako na wenzako ambao mnatetea.
Yeah. Ehe.
Kuna hasara hizi ambao yawezekana mimi na huyu tunazijua, nyinyi labda mzisahau.
Ndio.
Kama kuna vyombo vinavyotangaza kama radio, TV, nyimbo ndefu kwa Jinsi ninavyojua mimi hazipigwi mpaka mwisho, huwa inafika katikati zinakatwa.
Yeah. Ehe.
Hiyo hasara kwanza hiyo, badala ya kusikilizwa mpaka mwisho, bora mngerudi kwenye dakika 5 10 kama zile za.